Mrefu, miaka 400 wakitumikia mfalme wa Misri, hawakuweza kujiondoa katika mazingira yale, hawakuweza kutoka katika mazingira yale. Waliweza kusurubiwa na kufanyiwa mambo mengi mabaya ambayo yaliwachukiza kwa muda mrefu. Sasa nini nataka kwenda kusema katika siku ya leo? Nachotaka kusema ni nini? Ninasema, nazungumzia juu ya Israeli, juu ya taifa takatifu la Mungu. Taifa takatifu la Mungu, ukisoma katika kitabu cha Wakolosai, Biblia inasema ya kwamba sisi nasi tumefanyika kuwa taifa takatifu la Mungu kwa kile kiambaza cha damu ya Yesu Kristo kilichokuwa kimezuiliwa kabla ya Yesu hajafa msalabani, lakini kwa damu ya Yesu Kristo sasa sisi tunaitwa taifa takatifu la Israeli. Sasa sisi tuliomcha Mungu, sisi tuliomkubali Kristo, sisi ni wacha Mungu, sisi ndiyo Yakobo, sisi ndiyo Israeli. Sikiliza mpendwa, Mungu wa Israeli mtakatifu wa takatifu, aliyetenda mambo makubwa na ya ajabu, aliyewapigania wana wa Israeli hata walipokutana na magumu, hata walikutana na dhuruba nzito ya kutawaliwa, walipokutana na hali ngumu ya mateso na mapigo mengi na manyanyaso, wakiwa ni watu wa Mungu. Mungu alikuwa akitazama, akiangalia mateso yao, akiangalia wanavyosulubika, anaona, je, hawa watu wangu nitafanya nini juu yao? Mungu ni Mungu wa ajabu sana, Mungu wa uweza. Mpendwa mtazamaji wangu unanitazama, ukiwa unamwamini Yesu.